Habari yako?
Salama.
Mzima?
Mimi namshukuru Mungu, si wewe.
Namshukuru Mungu sijambo. Alafu we ni mgeni katika hiki kijiji eh?
Mimi?
Ehe.
Harusi nyumbani.
Haya sawa, siku nyingine.
Kwani tulikosa nini? Naomba kuuliza, tulikosea nini? Mbona yatokea miujiza?
Wewe ni mvulana, subiri uwe mwanaume, kisha ndio ingie kwenye vita ya giza.
Lazima ujue nini maana ya mwanaume na nini maana ya mvulana. Ukishatambua nini maana ya mwanaume na maana ya mvulana, wala hutopata tabu na mimi. Unaweza kwenda dada yangu.
Lekagina muwele babai mshijijishise shetolebona toleluha bagosha mshijijishise shetolebona bano bange baleyolongwa bayela mmele na maiti inamala lya mzengo.
Mama mdodo, changamoto zangu zimefikia sehemu pabaya sana, mpaka unavyoniona hapa na shemeji yako tushagawana vyumba, kila mtu ana chumba chake.
Lakini mama harusi, kwa mimi ushauri wangu ni nakuomba sana, endelea kumvumilia mume wako, kwa sababu mmetoka mbali mpaka mmefikia hapa, toka mtoto akiwa mdogo mpaka amekuwa mimi ni mkubwa, eh? Hizi ni changamoto ambazo kila mtu lazima atakutana nazo. Yaani kwenye hii kijiji kila mtu ana changamoto zake, sema tu huwa zinatofautiana. Kwa hiyo hiki kilichowatokea nyinyi kikubwa ni kushikamana huku na mimi nikiendelea kupambana ili kuendelea kuwasaidia.
Sawa, kuvumiliana, nimemvumilia muda mrefu, na hili swala mtoto wetu analijua mwanzo mwisho, lakini namuona yupo yupo tu, anachokifanya anakijua mwenyewe, yaani simuelewi tu. Baada ya kuvaa makoti anavaa misuli, yaani simuelewi, yaani hana muda tu wa kufanya. Yaani kwa kweli mimi nimechoka kumvumilia yeye, nimechoka na mimi na uchungu wa mwanangu, lakini yeye yupo yupo tu.
Yaani mama harusi, huwa changamoto hazitakiwi kuhimiwa, ila zinataka zinanuliwe. Huyu mwanaume wangu sio kwamba hahangaiki, anahangaika. Sema sasa huyu ni mwanaume, wanaume tofauti na sisi. Sisi wanawake huwa hatuna ng'ang'ama, lakini wanaume wanang'ama. Unaona? Ndio maana unaona huyu akihangaika hawezi kila kitu akasema, mengine anabaki navyo, ila vinavyofaa kukwambia anakwambia, ndio maana anakwambia we tulia, mbona subira, subira ndo kila kitu. Na mimi nikiwa na kuangalia angalia ramani zangu huku naendelea kuwasaidia.
Kwanza ni rahisi hivyo, ila kwa kuwa wewe rafiki yangu, naona kama umeongea kidogo pointi, na wewe kwa vile unatusaidia sisi, unapambana, nitajitahidi kuongea vizuri na mume wangu, ila msaada mkubwa ni wewe.
Kaka, kumbe uko huku.
Nimetulia hapa natafuna tafuna miogo kidogo.
Lakini kaka, mimi leo nimekuja kukuaga. Nataka nielekee kwa rafiki yangu Tausi, maana nina ujumbe wako inabidi nimfikishie.
Dadangu Nyanzige, nilisahau tu kukwambia na kufikishia taarifa hizi. Tausi mbona amefariki na tumezika muda sana.
Amefariki?
Tena amekufa kifo cha kusikitisha sana. Tena kifo chake ni kibaya, tena kibaya. Amekufa na kifo cha kibanzi.
Kibanzi?
Na pia kinachoniuma zaidi, hata marehemu baba kilimua hiko hiko kibanzi.
Kwanza nikae kwa kaka na. Unajua kaka, hiyo stori alinisimuliaga marehemu bibi yetu, na huo msitu ulikuwa umeshafungwa tayari. Hivi aliufungua ni nani? Na sasa hivi anaumiliki nani huo msitu?
Dada, hayo mambo mimi sihitaji, na sihitaji matatizo kabisa, kuanzia mimi mpaka kwenye mji wangu. Naomba tu tuyaache hapo hapo alipofikia, ila kaa ukijua tu Tausi amefariki kupitia kibanzi na hata marehemu baba amefariki kupitia kibanzi. Kwa sihitaji mambo mengi. Nadhani umenielewa dadangu. Hata hivyo, Nyanzige, kuwa makini sana. Tutoke huko. Naomba unifikishie taarifa za huko mjini ulikotoka.
Kuhusu huko mjini, usijali kakaangu, shemeji yako atafika muda si mrefu.
Hapo kidogo naanza kupata furaha kuniambia shemeji anakaribia kufika. Lakini una uhakika unachokizungumza?
Ndio kakaangu, kwani nishataka kukuongopea.
Mana ujo wine utame ugabone nenga nitumbwa leno kugabona nikumakija kile bosimo. Hapa nilipo nipo na mawazo mazito. Taimu nyingine natamani hata ikasi niache, lakini nikifikiria ni mapambania ikasi tangu ipo shanga mpaka leo siwezi nikaiacha njiani. Baba yake harusi amakuwa ni kikwazo kizito katika maisha yangu, ama niandama kila anaponikuta mzee Kojagale kwale utei inyamala ya mzee Kojagale utei inyamala ya. Itafikia kipindi nitafanya masito, wanaweza wakatambua kweli kwamba mimi ni mchawi.
Mimi nafahamu kwamba unapitia usumbufu mwingi sana, na kazi yetu ili tufanikiwe ni lazima tupitie changamoto za usumbufu. Usiogope kuhusu kusumbuliwa na baba yake harusi. Lengo halijatimia bado. Unanielewa Kojagari?
Sasa kwa kero ninazozikuta, nalikuwa na kuomba jambo moja, kwamba uniachie mwenyewe hili jambo. Nikiamua kunteleza ndogo ndogo niteleze, nikiamua kufanya lolote nilifanye, ni masoka kushakamwa.
Nafahamu una uwezo wa kufanya chochote, lakini kwa sasa muache kwanza. Bado sijamaliza ninachokitaka. Na kuhusu kazi niliyokutuma, mbona sipati majibu?
Kazi ulionituma nayo inanifuruga, na ndio maana muda wote akili yangu unaikuta haiko sawa. Nikienda kwenye kazi mfurugo, nikirudi nakutana na watu wananifuruga akili. Taimu nyingine natamani nitumie hasira, Nilikokwenda nimekutana na changamoto nzito, nimeshindwa kuitekeleza ile kazi.
Ni lazima tufanye hicho tulichoelekezana. Hakuna kitu kitaenda kujagari bila kufanya hivyo. Mimi sitaki unavyonilalamikiaga. We una nguvu za kutosha, kwa nini unalalamika? Kila mara ni kulalamika kujagari. Umeingia kwenye chama kwa ajili ya nini? Umeingia kwa ajili ya mapambano, lazima tupambane tufike lengo, na hicho ndicho kilichotuweka hapa.
Bwana baba, mimi nimekuja hapa. Lakini kilichonileta kikubwa, kuna taarifa nimekuja nazo. Lakini naona hapa nyumbani kama hawapo sawa, maana naona uwanja mchafu, tangu nimefika pako kimya, sisikii sauti ya mama kama nilivyozoea. Una changamoto gani mzee wangu?
Nanji mwanangu, huwa nateseka sana mimi baba yako. Tena napata shida. Mama yako hapa ameondoka alfajiri tu. Sitambui wapi ameenda. Eti kisa ananiona mimi sio mpambanaji kuhusu mwanangu harusi. Hajui maumivu gani mimi napitia kwa harusi.
Baba, kwanza nikutoe wasiwasi. Hili jambo linaenda kufika mwisho. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa mzee wangu. Na siku zote akina mama hawa kama tulivyoambiwa tuishi nao kwa akili. Kwa mzee wangu, ondoa shaka juu ya hilo. Mmetoka mbali sana na mama mpaka hapa mlipofikia. Tangu ujana mpaka utu uzima. Haya ni mambo madogo madogo tu ambayo yanakwisha. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo mzee wangu.
Sawa mwanangu. Nafurahi kabisa kwa hizo faraja zako. Lakini nateseka sana. Yaani mama yako huyu sijui kitu gani kinachomsumbua sasa hivi. Zamani alikuwa sio hivi, lakini baada ya kutokea tatizo hili basi naonekana mimi sio mtu sahihi kabisa kwake.
Kubadilika wanawake ni kawaida, hasa kwa mabinti zao. Unajua yule ni kama shoga yake na sasa yuko mbali. Bora angekuwa anamuona, lakini hamuoni kabisa. Anatamani kuna wakati hata mpigie simu lakini haiwezekani. Kwa hiyo ile hali ambayo anapitia, hata ungekuwa wewe baba, ungekuwa mama, ungepitia hali ile. Mimi ninachoomba ni msamehe tu mzee wangu. Msamehe sana mama. Kikubwa tuendelee kupambana juu ya hili. Linaenda kufika mwisho mzee wangu. Mimi nakutoa shaka kabisa.
Sawa kabisa mwanangu Nanji. Mimi nafurahi na nashukuru na nakuamini sana mwanangu. Kwa kuwa unanithibitishia ili jambo linaenda kuisha, nitafurahi sana. Natamani iwe hata kama leo nimpate mwanangu Nanji ili niweze kuishi kwa amani.
Ona Nguma.
Nyanzige.
Habari za siku nyingi.
Habari za siku nyingi ni salama. Marahaba. Naona umerudi.
Ndio nimerudi.
Hongera.
Asante.
Hujaja kuniona lakini.
Asi unajua dada tazipilika pilika zetu za hapa.
Sawa, hamna shida. Naomba nimpe baraka zangu.
Haina shida.
Haya, tutaonana.
Na mganga anataka madaraka, ona vitovu vya watoto vyatolewa, na yule binti kagoma kuolewa. Chanzo ni mganga, vifo vya watu vyatokea hadharani, maiti
Haya. Tena wapi sasa hivi? Hivi wewe, kwani utulii? Yaani ukikaa ndani kidogo unaona kama sijui hata unawashwa na kitu gani? Unaenda kuzurura sasa hivi. Ukazurura mimi nije nikupigie humu ndani. Ukitoka kwenye mizururo yako unakula. Si ndio? Ningekuona kama una maana sana, una akili, kama ungejifunza na kuosha vyombo na huu mkono wako mmoja. Nenda ndani. Ingia ndani uoshe wewe. Nakwambia nenda ndani au ingia ndani. Shenzi wewe. Yaani kila ukikaa huko ndani unaona kama unawashwa na nini? Muda wote unaona kuzurura. Na natoka naenda gengeni. Ole wako humo ndani utoe mguu wako ama uende ukazurura. Nikija hapa na kuhanda hiyo miguu yako. Mamu wewe. Muda wote naona kuzurura.
Dada, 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 tatizo nini? Uchungu. Mungu wangu. Sawa, sasa nisikilize. Sawa, inatakiwa ujitahidi na ukaze ili nikupeleke ndani, kwa sababu mwili wako kwanza mkubwa. Alafu mimi nitaenda kule kumfuata mkunga wa jadi kule. Sijui kama nitamuona au vipi, maana kipindi cha ufuta hiki. Hata kama sikumuona nitajua jinsi gani ya kufanya. Sawa? Jitahidi, mwili mkubwa dada. Jitahidi. Unakaza basi. Shika. Shika kwa huku basi. Twende. Kaza dada. Nilikwambia mimi unichangie nioe. Silikuwa shughuli za kuzifanya ifi yako hizi. Afu jamaa kakaa tu huko. Ukitoka hapo unakuja kurudia tena hayo hayo. Jitahidi. Ndio mtuliege dada zetu, mkiambiwa msikie na muelewe.
Kafungwa miaka mingi msituni na hana uwezo wa kutoka.
Wa kumtoa huko ni nani? Na mganga anataka madaraka. Ona vitovu vya watoto vyatolewa, na yule binti kagoma kuolewa. Chanzo ni mganga. Vifo vya watu vyatokea hadharani, maiti wanaziokota. Chanzo ni mganga. Kwa nini yote unatutendea? Tulikuamini sote, vibaya watutendea. Sio kwa wazee wakubwa, hata vijana, wasichana wadogo kwa wavulana. Nini chanzo? Nataka maelezo. Kilichopo msitu, msitu wa